Rasmi Itambue Thamani Yako, kifupi chake ITY, ni kikundi cha wanawake kilichoanzishwa na mwanamke mbeba maono Nyemo Abraham. Ni Mtanzania ambaye kwa sasa anaishi nchini Sweden. Kikundi hiki kinahusisha wanawake wote Tanzania walioamua kujiunga na kutengeneza umoja. Umoja huo ukiwa na malengo yafuatayo: kutoa elimu na kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, kutoa misaada kwa watoto yatima na wajane na wale waishio katika mazingira hatarishi magumu, kuinuana kiuchumi, kusaidiana katika shida na raha, matatizo na ugonjwa, kutoa elimu ya biashara na kuanzisha miradi ya kikundi.
Naitwa Claudia Kitta, ndiye mkuu wenu wa wilaya. Nashukuru sana kunipa mwaliko huu wa kuja kujumuika na ninyi katika hafla hii nzuri kabisa, mahususi kabisa ya kuzindua kikundi hiki cha ITY katika wilaya yetu ya Masasi. Umoja huu wa ITY katika wilaya yetu ya Masasi, hasa nikipongeza kwa jinsi ambavyo akina mama mmekuwa na mwitikio chanya kujiunga pamoja, kuzungumza mambo yenu, kupambana na hali zetu za maisha, lakini tukiwa tunahakikisha kwamba amani na utulivu unaendelea kuwepo katika familia zetu, katika watoto wetu, katika jamii kwa ujumla. Jinsi ambavyo akina mama mmejitoa kutumia muda wenu kuhakikisha hayo yanawezekana, lakini pia jinsi ambavyo mmejitoa kwa hali na mali kuwasaidia wahitaji. Hapa nimesema jamani, Mungu awasaidie sana, mtekeleze hilo na mbarikiwe sana. Na mimi kama alivyosema mwenzangu, niko tayari kabisa kushirikiana na ninyi siku nyingine pale ambapo mtanihitaji. Mimi ni mwanamke mwenzenu, pengine angekuwa mkuu wa wilaya mwanaume, pengine msingemwalika. Kwa hiyo kwa upendeleo ni kwa sababu ni mama, na kama mama basi nawajibika, si kama DC, nawajibika kama mama. Kwa naomba na mimi niko upande wenu na ni mmoja wenu. Kama katiba inaruhusu na mimi niwe registered. Nashukuru sana. Asanteni sana kina mama, asante kunisikiliza. Sasa nitamke rasmi kwamba shughuli hii ya uzinduzi wa umoja wa Jitambue, Itambue Thamani Yako ITY katika wilaya yetu ya Masasi sasa imezinduliwa rasmi. Lakini sambamba na hili niwaagize tu kwamba sasa zile taratibu zingine za kurejesta kwenye halmashauri yetu, kuandikisha kwenye na kuwapa namba kama utaratibu ulivyo, ili mjulikane vizuri, na vile vile nyaraka zingine basi zifike kwenye ofisi husika. Naamini ngazi ya mkoa wameshafanya, kwa hiyo hizo hizo mnaweza mkatukopia. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Kwa jina naitwa Winnie Tegete, ni mwana ITY Masasi. Binafsi nimefurahi sana kujiunga na chama hichi. Nimefurahi sana pindi ITY ilipotambulishwa katika wilaya yetu ya Masasi kwa sisi wanawake. Nina imani ni chama ambacho tutafika mbali, tutakuwa na mambo mengi. Kwa kweli tutahitaji pia support kutoka watu sehemu tofauti tofauti. Tunahitaji na tunaomba msisite kutusupport kwa chochote. Karibuni sana Masasi, karibuni sana katika ITY.
Naitwa Asia Waziri, ni admini group la Masasi, labda au niseme la so group ni la wanafamilia wa Masasi. Nimejisikia furaha kwa kweli. Haikuwa kazi ndogo sana. Unajua pia kumueleza mtu akakuelewa unataka kufanya kitu gani au unataka kufanya nini, Lazima mtu aguswe, aone kwamba kama hivi vitu mbona vipo vingi, lakini kina utofauti gani cha kunishawishi mimi nikawepo leo. Hicho ndio kilikuwa kitu kikubwa. Wanachama mpaka sasa hivi tuko wanachama 57. Wana Masasi tutarajie kuongeza familia kubwa nje ya Masasi pia kimkoa pamoja na taifa nzima, kwa sababu ITY iko Tanzania nzima. Kwa hiyo leo nikipata mwanachama wangu anaondoka labda anaenda labda tuseme labda Muhimbili, ana mgonjwa yuko pale, sisi wana ITY Masasi tutatoa taarifa kwa uongozi mkuu kitaifa. Kwa hiyo ina maana ITY iliyoko Dar es Salaam itajiorganize na wanafamilia wa ITY Dar es Salaam kumpa support mwenzetu. Vivyo hivyo kwa yeyote akitoka labda anaelekea Moshi, Mwanza, kule wanafamilia wa ITY kote wapo, atapata support kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni kitu cha kitofauti sana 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 sana.
Kwa majina naitwa Julia, ni admin Mtwara, lakini pia ni admin kiongozi ITY Kusini. Tunamshukuru Mungu tulifanikisha kufungua tawi la ITY mwaka jana mkoa wa Mtwara, na sasa tumeanza mchakato wa kufungua matawi kila wilaya, na leo tunashukuru tumefanikisha uzinduzi katika wilaya ya Masasi. Ndiyo, changamoto zipo kwamba wanawake wengi wanakuwa hawana uelewa juu ya lengo la ITY.
Mwenyekiti chakula
Wanawake wengi wamezoea kuona vikundi mbalimbali vya michezo na kusaidiana ambavyo viko katika maeneo yao wanayoishi. Lakini ITY ni kikundi cha tofauti kwa sababu ni kikundi ambacho kina lengo la kumuinua mwanamke, kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto katika jamii. Pia kumwelimisha kila mtu katika jamii amtambue kwamba mwanamke ni nani na ana nafasi gani ya kufanya kitu kikubwa katika jamii yake.
Una lipi la kuzungumza kwa wanawake wengine ambao bado hawajajiunga na hiki kikundi?
Ninawashauri wale ambao hawajajiunga na huu umoja wa ITY waweze kujiunga kwa sababu ni kikundi kizuri, sio chama au vikoba kama walivyozoea, bali ITY ni familia.
juisi moja.
Tunasaidiana katika shida na raha na tupo mikoa yote Tanzania nzima.
Haya, wengine tuendelee kujiunga.
Kwa hiyo inampatia yeye nafasi hata pale anavyoondoka katika mkoa huu na kuhamia katika mkoa mwingine ama kupata shida na matatizo katika mkoa mwingine, atakutana na familia ya ITY katika eneo ambalo yupo na atapata msaada kama familia ya ITY.
Wengine naomba tuendelee kujiunga kwa niaba ya kuchukua chakula. Kila mtu utakuwa unampa juisi moja na chakula chake.